Kwenye ule ukomo wake. Mungu, unajua Mungu ana makusudi yake. Mungu wewe riziki yako kuna sehemu amekupa afu akakwambia huu ukomo wako. Mimi mwenyewe kuna riziki Mungu kanipa akaniambia Pimbi, huu ni ukomo wako. Yaani hii ndio mwisho wako hapa. Utaenda utakimbia mbio nyingi lakini kuna sehemu utafika ndio ukomo wako. So Diamond Platnumz ameenda amekimbia, akili ilikuwa kubwa sana lakini kafika mahala ambapo ukomo wake ndio umefikia hapo. Na yeye sio wa kwanza, walikuwepo akina Juma Nature, walikuwepo akina Dully Sykes, walikuwepo akina Afande Sele, akina Mr. Tusugu, sio akina Chege, sio akina nani, walikuwepo wengi wengi wengi, wakina Mama Khadija Kopa miaka hiyo, wakina Inspector Harun, wakina Professor J, watu wengi sana walikuwepo. Kila mtu alikuwa na zama zake. Hawa wasanii wote nilokutajia, wakina Juma Nature, sio akina Professor J, kila mtu alikuwa na zama zake. Why sasa hivi huwezi ukakaa ukafuatilia mziki wa Afande Sele? Sio kwamba hawezi kuandika, ukomo. Lakini ukiachana na ukomo, kuna kitu kinaitwa generation, kizazi. Sasa hivi tupo katika kizazi ambacho kinakuja kinapenda swaga za Harmonize. Tupo katika kizazi ambacho kipo katika mzunguko wa swaga za Harmonize. Kwa hiyo ni nyakati za Harmonize. Ataenda na yeye, kuna wakati atagoka. Atafika kwenye ukomo wake, habari yake itaisha, kijiji atachukua watu wengine. Unapokuwa umefika mwisho, unatakiwa kukubali. Kinachomponza Diamond, hataki kukubali na kuelewa kwamba mwisho wake umefika. Hicho ndo kinachomponza. Wakina Sugu wamekubali, wakina Mwana FA wamekubali, wakina Afande Sele wamekubali, wamerudi zao Morogoro wanalima. Kwani hataki kukaa hapa mjini kukimbizana na mbio za kina Marioo? Kaona hapa mimi ukomo wangu ndo mwisho. Hizi mbio za kina Diamond mimi siziwezi. Morogoro natulia na kula pension. Kwa hiyo mwisho wa Diamond umefika. To me umefika mwisho.
Sawa. Kwa Pimbi, wewe hivi sasa unavyomuona Harmonize alitoa album ya Visit Bongo, right? Ile album ilifanya vizuri, haikufanya vizuri kwa maono yako ulivyokuwa unaiona ile album?
Ilifanya vizuri sana.
Visit Bongo.
Ilifanya vizuri sana.
International kwa hapa Tanzania kwanza?
International.
Lakini pia kasi ya Harmonize International juu imeshuka.
Hapana.
Bob Shmurda ukiangalia namba zake za hivi sasa za YouTube haziridhishi kabisa.
Hiyo sio issue bro. Unajua mtu ambaye tayari ameshakusanya kijiji chake ni sawa na mtu ambaye anatoka Kigoma au anatoka Mbeya, upcoming artist, alafu aje akwambie eti Alikiba kaisha. Bado ana nafasi kubwa kwa level yake yeye. Bado ana nafasi kubwa sana kwa sababu yule ana fan base kubwa sana. Kuna msanii anatoka Morogoro ni upcoming. Do you think akifanya na Dully Sykes haitampush? Itampush. Kwa nini nampush na Dully Sykes sasa hivi afanye vizuri? Dully Sykes ameshatengeneza fan base yake tayari. Aishe asiishe, ana fan base yake, ana watu wake. Bob Shmurda ni moja ya wasanii ambao walifanya vizuri sana katika nchi ya Marekani. Ana fan base yake. Bro, mtu kaenda mpaka milioni 900 views. Milioni 900 views. Milioni 800, 700, 600 views. Alafu kuna mtu anakaa anakuambia Bob Shmurda ni msanii mdogo. Kwani Diamond aliyokuwa anafanya nao collab walikuwa wanafanya vizuri kipindi hicho Marekani? Nio yupo kwenye ramani ya Marekani. By that time Diamond anafanya naye. Kashapotea kwenye ramani, lakini alimpush. Omarion ameshatoka kwenye ramani ya Marekani, ya mziki wa Marekani mpaka worldwide. Lakini sio kwamba mtu anapotoka kwenye reli kwamba hawezi kumsaidia mtu. Omarion alimsaidia Diamond, wakina Morgan Heritage walimsaidia Diamond. Umeelewa? Kwa hiyo iko hivyo, mtu ambaye anajifunza na mtu ambaye tayari ameshakusanya kijiji chake ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Bob Shmurda, na nikuthibitishie hilo, ukiangalia wimbo wa I Made It wa Harmonize, audio imetrend katika nchi 15. Katika hizo nchi 15 ambao wimbo umetrend, umetrend Qatar, umetrend Ujerumani, wimbo umetrend Austria, Wimbo umetrendi Israeli, nchi
nne.
Hapa kuna bara la Asia na kuna China, nchi tano. Kuna bara la Asia, kuna bara la Ulaya, kuna bara la no, not Marekani. Kuna mabara almost mawili matatu. Bro, kwenda kutrendi nchi ya Ujerumani, nchi ya Katari, nchi ya Israeli, Austria. Alafu mtu aje akwambie eti album haijafanya vizuri ama wimbo haujafanya vizuri. Angalia Single Again ilivyo trendi nchi zaidi ya 19. Katika nchi zaidi ya 19, nchi 9 ni katika mabara yaliyoendelea. Nchi 11 ni mabara ni bara hili la Afrika. Ni hatua kubwa sana ambayo Harmonize anaipiga. Lakini kwa sababu anatoka Tanzania, mahala ambapo huwa tuna tabia ya kudharau vya kwetu, jitihada zake hazionekani. Si umeelewa? Lakini Harmonize angekuwa ni mtu ambaye anatoka Nigeria, sasa tungekuwa tunazungumza vitu vingine. Si unaelewa?
Sasa hivi ushindani unaouona, zamani kulikuwa kuna Alikiba na Diamond. Sasa hivi ni nani na nani kwenye generation sasa kwamba hao sasa ndo makompetita wa nchi wanaweza wakawakilisha nchi yetu vizuri? Ni nani na nani hivi sasa?
Top 3 ndo unachokimaanisha. Yeah. To be honest, kwangu mimi kwa miaka hii ya karibuni, mwaka 2023, mwaka 2024, kwangu namba 1 namweka Harmonize, na nikimtoa Harmonize namba 1, namba 2 ni Diamondplatnumz, namba 3 Rayvanny, namba twende mpaka namba 5. Namba 4 Nandy amefanya vizuri sana. Namba 5 Zuchu, kutoka kwa Zuchu Mbosso amefanya vizuri sana. Alikiba
hiyo Alikiba kasi yake imepungua eh?
Imepungua sana, imepungua sana. Kwa kasi, kwa kasi, kwa spidi kubwa sana. Kwa namba 6 Alikiba, namba 7 hiyo. Yeah. Namba 8 Marioo. Kwanza naomba nimtoe Alikiba nimweke Marioo. Namba 8 ndo Alikiba. Namba 9 kwangu mimi, namba 9 Whozu amefanya vizuri sana mwaka jana, mwaka huu. Billnass amefanya vizuri pia. Namba 10. Zinaishia hapo kwenye namba 10.
Rayvanny why sio namba 1 hivi sasa?
Kuna kitu kimepungua kwa mwaka 2023 na mwaka 2024. Kuna kitu kimepungua sana kwa Rayvanny. Mwaka 2022 alifanya vizuri.